Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darsa ya kitabu cha Ghayatul Ikhtisari kwa pamoja na sherehe yake Fathul Qarib Al-Mujib. Tuko katika faslu ya fi shuruti salati, sharti katika faslu katika sharti za swala. Leo tuko wathalithu ya tatu, alwuqufu ala makanin tahiri, kusimama mtu pahala palipo tahara. Ya kwanza tumesoma kutoharika mtu na viungo vyake kutokana na hadathi kubwa na ndogo, kataja tena na kueleza namna kutoharika huko. Ya pili akasema kustiri tupu kwa kitu ambacho kitastiri ile rangi ile sehemu ambayo inahesabiwa kwamba ni aura, ni tupu. Ya tatu akaeleza ndio hii alwuqufu ala makani tahiri, kusimama pahala palipo tahara. Kama mtu anaswali kwa kusimama, kama anaswali kukaa basi akae pahala palipo tahara. Kama anaswali kwa kulala alale pahala palipo tahara ili aweze kuswali swala yake atakuwa tahara. Wala tasihu salatu shakhsin, haisihi swala ya mtu yulaqi ba'du badanihi au libasi najasatan, inakutana baadhi ya mwili wake au vazi lake alovaa inakutana na najisi. Fi qiyamin, katika kusimama, au qu'udin, au katika kukaa, au ruku'in, au katika kurukuu, au sujudi, au katika kusujudu. Kitabu chako kina fataha na kasri na dhamma. Haya, sehemu hizo zote zinatakiwa ziwe tohara. Mwili wake usitokagusana na kitu kilichokuwa kina najisi katika yeye katika kusimama au kukaa au katika kurukuu au kusujudu. Warabiu ya nne, alilmu bidukhuli alwaqti, kujua kuingia kwa wakati. Naam, ajue kwamba wakati umeingia, ajue kwamba wakati umeingia, sio kwamba iswalia tu ajue wakati umeingia hujaingia, ajue sasa kwa yakini sasa wakati umeingia. Au dhannu dukhuli bijtihadi, au kwa kudhania, kwa kudhania kwamba wakati umeingia. Au dhannu dukhulihi bilijtihadi, au kudhania kuingia kwake huo wakati, kuingia kwake huo wakati, hiyo hema dhamiri kwenye huo wakati, dukhuli yani kuingia kwake huo wakati, bijtihadi, kujitahidi. Tuko naam. Na katika kujua, ay alilmu binafsi bidukhuli alwaqti almuhaddad shar'an li salati, wa hadha huwa min martabati alula allati hiya alilmu binafsi, yeye mwenyewe kujua sasa kwamba wakati umeingia. Wa mithlu ikhbaru thiqati an ilmi, na mfano wake pia kama wewe hujui akakupa habari mtu mwaminifu wakati bwana umeingia. Fahamu? Wa fi maana, na kama maana yake adhanu almuadhin, katika ya maana nini habari ya kukupa wewe mtu mwenye alikuwa mwaminifu, na katika maana yake mtu kama huyo, maana yake adhan muadhin akiadhini huwa ni mtu mwenye kuamini, kama alisema Mtume sallam. Mtume sallam akasema alimamu dhaminun wal muadhinu mu'tamanun, imamu ni mtu dhamin, dhamana ile swala yote anabebea imamu. Ikitengea basi ana fungu kubwa kwa Mungu, ikiharibika heka zote zitamwangukia. Unafahamu? Na muadhini basi almuadhinu mutaman, muadhini ni mutaman, mwenye kuaminiwa.
So ende huko kapiga ubwabwa, kalala, kashindwa, kavimbiwa, kalala kwa robo saa nusu saa, kaona kalala kweli kweli, akiinuka anapurukuka kuingia kuadhini tu. Hatazami wakati bana, unafahamu? Msikiti huu maadhini mara nyingi shakufa, alikuwa akiadhini saa alasiri kwenye saa 9 huko. Hapa hata siku moja mwaka mzima hakuna kuingia swala la asiri saa 9 mwaka mzima, mpaka saa 9:30 swala la asiri bado hajaingia mwaka mzima, mpaka saa 9:30 swala la asiri. Yeye anakuja mwingine saa 9, Allahu akbar, Allahu akbar, tena na kiadhini na mikono anazingia kwenye mikrofoni pale, naye anapiga kelele. Hata akipigwa kelele kwa nje huko hasikii. Eh bwana, wakati bado, mpaka aje mtu ndani ya kushikwa mara arusha mkono naye. Unafahamu? Kwa hiyo itakiwa muadhini awe makini kweli kweli, kwa sababu yeye maneno ya Mtume sallam ni mu'taman, ni mwenye kuaminiwa. Lazima awe akifanya kazi yake aifanye kwa hakam, sio ajivurumishe vurumishie tu apande kwenye kwa sababu kuadhini adhini. Tayib. Aha. Naam. Nasema wa fi maana adhanu muadhin al-arif fi sahwi famtanu alayhi al-ijtihad ma'ahu. ويجوز له تقليده في الغيب لأنه لا يؤذن إلا في الوقت غالبا. Manake huyu anaadhini anatambua sababu wakati ulikuwa wazi kabisa, wakati ulikuwa wazi, hakuna mawingu mawingu, anga liko safi, kila kitu anajua wakati umeingia. Lakini sasa hivi tuna neema kubwa, saa hizi, simu, vitu vyote viko wazi wazi sasa hivi tena hakuna mtu kujingikiwa, ni yeye mwenyewe tu mtu. Tayib, hiyo ndio katika nini udhanni dukhuli bijtihadi. Hiyo dhannu bijtihadi anasema naam, in alima anna adhanahu an ijtihad imtana taqliduhu lianna mujtahida la yuqallid lianna mujtahida la yuqallidu mujtahidan, mwenye kujitahidi amfuate mwenye kujitahidi mwingine, hawezi kufuatana. Kama maimamu wanne wa madhhabu al-aimmatul arba'a, haikuwezekana kufuatana kwa sababu kila mmoja ni mujtahid, haiwezekani huyu kumfuata huyu, huyu kumfuata huyu, hao maimamu wanne hao. Sasa na hii masala haya pia hivyo, kwa mtu kajitahidi kujua wakati kama umeingia kwa jitihada yake, haifai kumfuata. Tayib, alafu akasema wa qawluhu au dhannu dukhulihi bilijtihadi isharatu ila martabati thania. Hii ni martaba ya pili. Ya kwanza ilmu kwa yakini, kujua kwamba wewe umeingia wakati kwa yakini, hata kama katika hiyo ilmu kujua kama muadhini ambaye alikuwa uko makini. Sasa nyingine dhannu dukhuli bilijtihadi isharatu ila anna martabati ila martabati thania, hii daraja ya pili alati hiya alijtihad, ni kule kujitahidi. Biwirdin, kujitahidi wenyewe kwa mtu kuleta wirdi, uradi min Qur'ani, kama Qur'ani, au darsin, au kudurusu kusoma darsa, au darsa kusoma mtu, au mutalaatin, au kutwalii mutalaati ilmin, kutwali ilmu, au nahwin, au nahwi dhalika, mfano haya, ka khiyatati, kama mtu kushona. Mimi natalii nasoma Qur'ani juzuu moja, kawaida wakati fulani unaposhaingia, mfano kama baina ya dhuhuri na alasiri, nikisoma juzuu tatu mathalan, kwa mujibu wa spidi zangu, najua adhuhuri toka kuingia, baada ya kuswali mimi nikimaliza nikasoma juzuu tatu, basi wakati wa alasiri umeingia. Na wakati wa dhuhuri ni juzuu tatu, mimi nachukua muda kadhaa, umefahamu? Atachukua jitihada kama hizo. Ndio kasema kakhiyata, kama kushona. Mimi nashona kofia hii, nashona kofia hii nikishona Washona kofia najua wenyewe, ukishona viua kiasi kadhaa basi inakuwa asikira bado kelele nje msikiti wao mtoto wao. Ukishona viua kadhaa basi inakuwa wakati umetoka wakati fulani ndio umeingia wakati mwingine, yaani kwa muda maalum wanajua kutokana na ile kazi yake ya kushona. Au mfano wa sauti dikin, yote imo katika jitihada, sauti ya jogoo au nahwi, mfano jogoo, kahimari, mpunda, mujarrab, aliojaribiwa. Wa huwa yaqulu fi siyahi ya ghafiluna udhkuru Allah. Ala anasema wa sauti dikin au nahwi kahimari mujarrabin wa huwa yaqulu fi siyahihi, na anasema katika mlio kelele wake, ya ghafilun udhkuru Allah, enyi kughafilika nyinyi, mdhukuru mkumbukeni Mwenyezi Mungu. Nani jogoo huyo eh? Sio punda bwana. Punda sauti, inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Huyu ni jogoo huyu, ndio anasema wayusanu iktinau li khabari fihi, imesuniwa kuchukua jogoo kamweka ndani ya nyumba kwa sababu ya hadithi. Fahamu? Na jogoo pia akiwika sunna useme la ilaha illa Allah, Allahumma inni as'aluka min fadlika, au la ilaha illa Allah wa as'aluka min fadlika. Jogoo nasema akiwika huyu huwa anaona malaika. Sana wewe ukimshukuru Mwenyezi Mungu kuomba dua inakubaliwa. Jogoo ama mbwa, punda, useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Anasema wa maana alijtihadi, na maana kujitahidi, bidhalika, kwa hilo, an yataamala fihi, mtu kutaamali ndani yake, an yataamala fil khiyata, kama kutaamali ndani ya vile ushoni, na katika majogoo pia na punda anataamali jogoo huyu mazuri akiwika mara kwanza wakati bado, mara ya pili na kwa wakati umeingia. Sasa nishamsikia mara kwanza, hii mara ya pili, fahamu, ukampeleleza kuna ndio vile vile wakati unakushaingia, basi utamtegemea jogoo kama huyo. Sio jogoo mara anaweka saa 6 mchana, mara anaweka jioni, haaminiki, mara anaweka saa 5 usiku, wewe atakubebeshwa. Naam. Kwa hivyo haijuzu kuswali mtu bila kufanya jitihada. Na nao mtu anaswali hata kama wakati umeingia akasibwa sasa, lakini hakuwa na elimu wala hakufanya jitihada yote. Sasa mimi naswali bwana, kama wakati umeingia haya, kama hujaingia itakuwa tena tutajuana mbele huko. Tutajuana mbele wapi? Sasa kama ameswali hana elimu nao ule wakati, lakini baada ya kumaliza kuswali katokeza mtu akamwambia, vipi, ushaswali? Nishaswali bwana, lakini nimeswali nilikuwa na wasiwasi bwana, sijui wakati umeingia au hujaingia. Yule alimwambia alozuzana akamwambia, wakati umeingia nusu saa nyuma huko. Swala yake imesihi huyo, haikusii. Kwa sababu lazima uwe na yakini, kwa sababu kuna mambo ya ibada wanasema al-ibratu ma fi nafsi ma fi dhanni al-mukallafi wa ma fi nafsi al-amri. Al-ibratu ma fi dhanni al-mukallafi wa fi nafsi al-amri, mazingatio yapo katika dhana yule mukallaf aliyokalifishwa sheria na nafsi na jambo lenyewe lile analofanya ndani ya ibada. Ikiwa dhana yake haijampelekea kwamba hapa sasa mimi nimesibu, ana yakini au kwa njia kujitahidi akajifanyia tu ile jambo la ibada, haikubaliwi. Basi swala, saumu pia Ramadhani hivyo hivyo, unafahamu? Lazima awe na yakini. Ama muamalati hakuna shida. Muamalati akafanya mimi jambo ninalofanya sijui halali kwangu si halali. Mfano mtu akachukua baskeli ya babake akachukua baskeli saa 3, baskeli ile saa 5 kenda akaiuza. Kaichukua baskeli ya babake na mrithi ni yeye peke yake, hakuna mwingine, hakuna mkeo yule bwana wala hana watoto wengine, hana ndugu, hana, yeye peke yake ndio mrithi. Kaichukua baskeli ya babake saa 3, Kenda akaiuza saa 5, yule baba saa 4 amekufa. Na yeye dhana yake inampelekea mimi nauza hii baskeli lakini si haki yangu, si haki yangu, na babangu hii. Ile baskeli vipi katika kuuza? Bei imesihi kusihi? Bei imesihi. Sababu alibratu ma fi nafsi al-amri, ma fi nafsi dhanni al-mukallaf. Mazingatio katika ile nafsi ile jambo alilofanya. Ile sasa hivi ishaingia kwenye miliki yake. Babake kafa saa 4, yeye kaiuza saa 5, na yeye anauza, lakini dhana yake si haki yake, ni haki ya babake. Haizingatiwi hiyo, inazingatiwa kwamba alibratu fi nafsi al-amri. Hii katika mambo ya muamalati, lakini katika ibadati alibratu ma fi dhanni al-mukallafi wa fi nafsi al-amri. Haitoshi ile jambo la ulilofanya la amal la ibada kwamba ulipata ndani wakati, lakini wewe nafsi yako kumbe ilikuwa iko hivi, ina shaka, sijui nimeswali ndani wakati au wakati bado. Kama mtu anafunga sijui kesho mwezi ushaingia Ramadhani au bado, mimi nafunga tena kesho itakapokuwa. Haisi hivyo somo kama hiyo. Basi na hii hivyo hivyo swala. Falau salla bighairi dhalika, lao ameswali kinyume na hayo, hakufanya hakuswali kwa ilmu, kwa kujua au kwa kudhania na kwa njia kujitahidi, lam tasiha salatu, swala yake haikusihi. Wa in sadafa alwaqt, hata kama wakati ameupata kaswali ndani ya wakati, lakini hakuwa na elimu kwamba wakati umeingia hujaingia. Wal khamis, ya tano, istiqbalu alqiblati, kuelekea qibla, ay alkaabati, kuelekea alkaaba. Sumiyat qiblatan, alkaaba imeitwa qibla lianna almusalli yuqabiluha, kwa sababu mwenye kuswali anaielekea ile alkaaba. Tuba wa kaabatun, imeitwa hii Kaaba liirtifaiha, kwa sababu kuinuka kwake, kwa sababu ya kuangatika kwake, kuinuka kwake. Wastiqbaluha bisadri, na kuelekea katika Kaaba, mtu aelekee kwa kifua, sio uso alafu kifua kiko kwingine. Kibla huku, kifua kiwe huku, kifua zaidi kielekee kwenye upande wa kibla. Wastiqbaluha, na kuelekea hiyo kibla, bisadri, kwa kifua. Shartu ni sharti liman qadira alayhi, kwa anayeweza. Kwa anayeweza, maumbile yake yamekaa sawa sawa, viungo vyake, ataelekea kibla. Wastathna almusannifu ma dhakarahu biqawli, amefua mtunzi huyu rahmatullah alayhi kwa yale aliyotaja kwa neno lake, wayajuzu tarku istiqbali qiblati fi salati fi halataini, inajuzu katika kuacha qibla, katika kuacha kuelekea qibla katika swala, fi halataini, katika hali mbili. Inajuzu mtu kuacha kuelekea qibla katika hali mbili. Fi shiddati alkhawfi fi qitali mubah, katika hofu imekuwa kali katika mapambano yalikuwa yashaumana, vita vikali, watu wapigana, ruhusiwa mtu aache kuelekea kibla na huku anaswali. Yote kuonesha nini? Swala ni kitu kizito sana. Sasa mtu mzima na akili zake, siha yake, si mgonjwa, hataki kuswali, mal'unun, mal'unun, hataki kuswali, ni mkorofi, hafai kukaa ndani ya nyumba, hafai kukaa ndani ya nchi. Sasa wacha mbali ndani ya nyumba, ndani ya nchi hafai kukaa, wanaleta ukorofi watu kama sasa. Hebu fikiri wewe, mpaka wakati wa vita unaambiwa wewe umepewa udhuru uache kuelekea kibla, lakini swala uswali. Kibla umepewa udhuru kwa sababu ya vita, watu na pahala ambapo unaweza kupoteza roho yako, mfahamu, lakini unaambiwa swali. Wayajuzu, na inajuzu tarku istiqbali qibla, kuacha kuelekea qibla fi salati, katika swala, fi halatayn, katika hali mbili, fi shiddati alkhawfi, katika shida ilikuwa maana hofu ilikuwa kali, fi qitali mubah, katika vita kwa mubah, yani waislamu wanapigana na makafiri. Fardhan, sala sawa sawa, swala hiyo ni ya faradhi. Fardhan kanat as-sala, sawa ya swala ni ya faradhi, au naflan, au swala ya sunna. Tupo naam. Na madhhabu yetu kuelekea kibla yaqinan, ikiwa kibla iko Alkaaba iko karibu, wa dhanna, na kwa dhanna ikiwa kibla kimemkalia mbali Alkaaba kuiona kwa dhanna, hiyo hapa mimi dhanna yangu kama sisi tushaekewa hiyo mihrabu hii inaonyesha kiko sawa sawa kipimo hicho. Wewe ukiingia ufuate mihrabu tu basi, ushapunguziwa kazi. Siku moja akaingia mtu msikitini hapa, anataka kuingia tukaelekea kule, Allahu akbar, kusimama nyuma kinguzo chao. Eh bwana, na Mbona unaelekea huko mlangoni? Ala, kwani kibla kiko wapi? Kibla chuku bwana. Baada ya kuingia msikitini tu unaelekea huko mlangoni ulipotokea, ulipoingilia. Kisha kufa usinaja kumtaja. Kiingia kielekea huko kibla. Kachoka sijui au vipi au amerengwa sielewi. Haya, kwa hivyo kibla mtu anatakiwa kijue kiko wapi bwana, sio ajisalie tu, ajue kibla kiko wapi. Wa fi nafilati, na katika swala sunna, fi safari, katika safari, ala rahilati, juu kipando. Mtu kwa juu kipando anasafiri, swala sunna pia anaweza kuswali bila na akawacha kuelekea kibla. Sawa? Ndio anasema falil musafiri, basi ana uwezo yule msafiri, safara mubahan, safari ilikuwa ya mubaha ya halali, sio ya masia, walau kasira, japo fupi. Unatoka hapo unaweza Bwejuu, unakwenda Cheju, unakwenda Kibo Ubago, umepanda punda wako mwenyewe kidogo kidogo unakwenda. Unaweza kuacha kibla, njia inakupeleka kibla kiko mara unaelekea huko, basi upande wako unaelekea kule ndio upande wa kibla kwa. Kama utakagusia hapa, walau kasira, hata kama ile safari ni fupi, sio ile kumfanya mtu apunguze swala au akusanye swala. Ana uwezo kufanya nini? Atanafulu, ndio hii falil musafir, anamsafiri safara mubaha, safari ilikuwa mubaha, walau kasira, japo fupi. Ana nini? Atanafulu, kuswali swala ya sunna, sauba maksadihi, upande ule maksudi yake anakwenda. Ufahamu? Anakwenda wapi? Unguja huku, uko huku Unguja, basi kibla ndio kiko huku. Naam. Warakibu dabati, na yule ambaye alikuwa juu mnyama, amepanda mnyama, la yajibu alayhi wadhu jabhatihi ala sarjiha mathalan, si wajibu akikipaji chake cha uso juu lile soji la yule mnyama alompanda pale. Wewe simekaja mnyama unaendesha punda hivi au farasi, ikifika wakati wa kusujudu, si wajibu wewe kipaji chako pale bali yumiu, bali ataashiria birukuhi, kwa kurukuu kwake, wasujudihi, na kusujudu kwake, ataashiria. Sasa nakwenda wakati wa kurukuu atakwenda, alafu atakuja itidali. Wakati wa kusujudu atakwenda zaidi kuliko rukuu, afanye kwamba ili apambanue baina rukuu na sijida. Wakati wa kusujudu atakwenda chini zaidi, atainama, lakini sio kwamba aweke paji lake la uso pale yule mnyama, haitakiwi, ataashiria. Ndio maana kwa sheria hivyo. Bali yumi, bali ataashiria birukuhi, kwa kurukuu kwake, wasujudi, na kusujudu kwake. Wayakunu sujuduhu, nasikia maneno, na inakuwa kule kusujudu kwake akhfadha min rukui, inakuwa ni kuinama zaidi kuliko kurukuu kwake. Wayakunu sujudu, na inakuwa kule kusujudu kwake akhfadha, ndio ni kwenye kuinama zaidi, awe mwenye kuinama zaidi min rukuhi, kuliko kurukuu kwake. Wa amma almashi, ama anayekwenda kwa miguu, fayutimu rukuahu wa sujudahu. Unatoka zako hapa wewe, unakwenda zako wapi? Kisimama jongoo, apita pita pembeni huku upande wa jambo gani na sunna yako, sio swali shamba bwana, mimi nakimbilia, kuna haraka, usali sunna yako huku barabarani. Ukifika wakati wa kurukuu, sikiliza sasa. Wa amma almashi, ama kwenda kwa miguu, fayutimu rukuahu wa sujudahu, atatimiza kurukuu kwake na zako, atafika kwenye mbuyu hapo, umefika wakati wa kurukuu na utaelekea kibla, utarukuu. Ukifanya mambo haya sasa utaonekana chizi tu. Ukifanya mambo haya sasa hivi utaonekana mgonjwa wa akili. Mbona fanya mambo haya? Hatujapata siku moja kusikia habari, wacha mbali kuona. Hatujapata hapo kusikia sisi mambo haya. Fahamu? Kwa sababu leo ujinga watu kutokusoma. Sasa malmashi, ama mwenye kwenda kwa miguu, fayutimu rukuahu, atatimiza rukuu yake, wa sujudahu, na sijda yake, yastaqbilu alqibla, ataelekea kibla, fihi ma, katika mawili hayo. Wakati wa kusoma alhamdu, hata kwenda zake tu, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, hata kwenda kafunga mikono hivi, inawezekana kwenda hivi, hata kwenda tu kama kawaida, kama anakwenda mtu fika pale pa kurukuu, atageuka kibla, jua kibla kwa Allahu akbar, yani sami Allahu liman hamidah, atakwenda chini ya sujudu, ataka kitako, atasujudu, anainuka juu raka ya pili, atainuka, ataelekea na safari yake. Tumefahamiana? Wala yamshi illa fi qiyamihi wa tashahudihi, hatakwenda isipokuwa katika mahali yake kusimama. Katika kusimama anasoma alhamdu, Asoma sura na katika tahiyatu bado pia atakwenda zake, hatoka tahiyatu. Ikiwa mpaka katoka tahiyatu akae kitako, basi bora atafute pahala swali. Lakini kama nafasi kumbe katika qiyam na wakati wa kukaa tahiyatu, hapa anaweza kutembea. Kilichompasa elekea kibla wakati wa kurukuu na wakati wa kusujudu. Basi huyu anaswali swala sunna hata kama masafa tu duna masafa al-qasr, sawa, hata kama si masafa ya kupunguza. Haya, nataka mtu atajaribu jaribu siku nyingine. Pote na mbali, acha mbali watu waseme mtajaribu. Mlikuwa mko mbuzini huko wapi? Mpita kwenye migombo huko, watasema ana kwanga bwana swali.
Watu wataona umefatuka. Kwa sasa hivi watu watakuona umefatuka, wale ukishafatuka ndio msemo sasa hivi.
Kafatuka kweli. Hatari. Unajua sasa hivi kila ile jambo ambalo la usawa sasa hivi halikubaliki, na ile kwa sio la usawa ndio linakubalika. Unaona? Mkweli sasa hivi hakubaliki, muongo ndio anakubalika. Kisha Mtume sana. Sasa jitu halina elimu chochote ndio litangulizwa mbele, litakuwa linaweza kufanya mambo ya maajabu maajabu, na watu walikuwa na elimu zao watakuwa nyuma kwa dharauliwe. Ndio inakuwa ndio kiama, ili ipate kutokeza lazima kutokeza mambo maajabu maajabu kama haya. Sasa ukifanya sasa hivi mambo kama haya, watu wasema la, haiwezekani, kaharibikiwa. Imekuwaje mambo haya? Je, kusikia si je kuona, wachana mbali kusikia. Huyu mbona anafanya mambo haya bwana? Haya. Kwa hiyo hizo ndio sharti za swala bwana zilizotajwa hapa. Sijui humu kuna mambo mengi ndani hii hashia, kuna mambo mengi, lakini wakati na sisi tuna mambo mengi. Allah, naam. Alafu mimi naona bora tusiingie kwenye hizi nguzo za swala, bora tusite hapa hapa. Darasa itakuwa fupi na itakuwa nzuri sana kwa watazamaji, itakuwa hawachoki. Utaona leo darasa nzuri fupi ya reti, darasa itakuwa fupi fupi kama hivi siku zote. Watasema hivyo. Mbele kuna faslu fi arkani salati ambazo 18 ruknan. Bora tufike hapo bwana. Hii kipande tukisoma hichi kidogo vizuri watu kufahamu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.